Lakini nilishindwa kwa sababu ni mzazi.
Ni kauli ya binti inayoonyesha kuheshimu maamuzi ya mzazi lakini yenye maumivu ndani yake. Wavulana unawashauri nini?
Nawashauri wawe wanawake ambao hawajakeketwa.
Hapa anaeleza namna hali hiyo inavyomuathiri si kimwili tu bali hata kisaikolojia.
Kwa sababu wananicheka, lakini nimeshazoea kwa sababu ni muda mrefu, wananitukana, baadaye tunakuwa tu pamoja kwa sababu nimeshazoea hizo hali.
Mwajuma Charles, mkazi wa kijiji cha Itirio, wilaya ya Tarime mkoani Mara, anaeleza namna mabinti waliokeketwa wanavyopata wakati mgumu katika utafutaji wa ajira.
Psychology kweli inaathiri. Utakaa kwenye kundi lakini hautajiamini vizuri. Kwanza unakaa hata ukijiona unaona kama haupo sawa, haupo kama ni mlemavu fulani. Pale hata siku tulikuwa tunaongea na mwenzangu anasema mimi naenda jeshini, lakini wanasema wanaoenda jeshini wao na viungo kamili. Je, sitaulizwa kama sina kiungo kimoja kamili?
Robi Mgendi ni ngariba ambaye anatoa wito kwa mangariba wengine ambao bado wanaendelea na shughuli ya ukeketaji.
Uni nkobatebia ndiga tahatire esaro yasira nenkaga bono timokomahatuniga nahatiyi, bono ndaigwa nimenyire, bono orakuigwa nkuigware, na oratakuigwa basi.
Siwema Atieno ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Tarime, na hapa anaeleza namna serikali inavyopambana na changamoto hii.
Tunawashukuru sana wadau, tunafanya nao kazi vizuri na wametusaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na ukatili wa kijinsia hususan ukeketaji.
Je, ni kwa namna gani jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia linavyowasaidia wasichana hawa?
Kwanza ni kuwajengea tu confidence, ujasiri wa kuweza kuzungumza pasipo kuogopa kuhusiana na vitendo vya ukeketaji, na pia kuwaeleza wazazi kwamba wanachokifanya ukeketaji ni kosa la jinai, na endapo wakitaka kumfanyia vitendo hivyo, yeye atatoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika na hatua kali tutazichukua.
And the reason why we focus on this region is because of the prevalence of FGM, which is, I think, currently is at 32%. So our focus is here because there are other injustices surrounding FGM that happen here a lot. For instance, female genital mutilation, early marriages. We wanted to focus on all those as well. In the Mara region here, we partner with the Diocese of Musoma.
Kanisa Katoliki Jimbo la Musoma likiheshimu utu wa kila mwanadamu limekuwa likishirikiana na wadau mbalimbali kama vile Rural Africa katika kutoa elimu kwa jamii kwa makundi mbalimbali, watoto, vijana, ngariba, wazee wa mila na jamii kwa ujumla, ili kuelezea madhara ya ukeketaji na hivyo kuialika jamii kushiriki kwa pamoja katika kupinga vitendo vyovyote ambavyo vinadumaza utu wa mwanamke.
Shirika la Rural Africa ni moja ya mashirika yanayoshirikiana na Kanisa Katoliki Jimbo la Musoma katika kupambana na suala zima la ukeketaji kwa watoto wa kike. Nikiripoti kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, ni mimi Veronica Modesti.